Jumanne leo siku ya kazi, vijana wote tumejaza kuja kuangalia mpira. Kwa hiyo nafikia hatua tukubali kwamba sasa hivi Watanzania wote tuelewe tu moja, mpira sasa hivi ni kilimo bidhaa. Tanzania nini? Itikia wewe, Tanzania ni nini sasa hivi mpira? Bidhaa. Yani kama unavyoona ukitoa kilimo kinachofuata mpira.
Bwana Mandala walikuwa wanamzungumzia sana striker wao namba 9. Umeiona shughuli yake?
Nisikilize. Sisi mpira tushaendelea kitaalamu, tumesema tume development, tumeendelea. Mpira tunaopiga sasa hivi mpira jiografia. Sisi Simba tunapiga pira science, timu ya taifa pira jiografia, statistic point. Unazijua statistic point? Unazijua? Zinapiga pass transformation pass zinaingia katikati. Oya baba, simiti nyazi question pass unazijua? Mpira ushabadilika baba. Dunia atakao ijue Tanzania ni nini. Tanzania kitovu cha mpira. Watanzania wote tunapenda mpira wote hapo. Umeona wote hapo? Wote wana kazi zao wote hapo. Wote wana kazi hao. Wameacha kazi kuja kuangalia mpira. Kwa pamoja tunasema Mama Samia umetubeba. Mama Samia umetubeba. Tumejaa uwanjani milioni nimeka VIP bure. Na kunywa juisi tu. Mama sikasema wote abishe na who are you? Yaani mama kaongea ubishe who are you?
For this guy.
We nani? We nani ubishe? Kwa hiyo tumekaa hapa VIP na kunywa juisi. Tunapiga nyawa waamini hawapo. Si waamini wenyewe wanaamini. So alimpiga Kongo, wakajana amepita. Tumekuja sisi tuna mfumo wetu. Tuliongea sisi juzi. Tumesema tunafanya chochote. Kwa uchawi hatuwezi, kimpira hatuwezi, kila kitu si hatuwezi. Tumeamua kuwekeza kwenye mpira.
Mandala, golikipa wako Pin Pin Kamara, umemwona leo?
Ukija kwenye golikipa sasa nitakwambia huku kuna goli wa Simba, kipa Simba huku kipa Simba. Unapokuja kwenye golikipa utasema niungizungumzie Simba. Leo nipo kwenye swala la kitaifa. Simba tuiache kama ilivyo.
Mimi nizungumzia kwenye kimataifa.
Nitakuja kwenye ushabiki sasa, nitaacha mpira.
Ingine mara mbili nyumbani kwao na nyumbani kwetu. Furaha iliyoje kwa upande wako.
Tumeonyesha Afrika kwamba sasa hivi tunataka hapa Benjamin Mkapa, timu yoyote ikija waone ni nyumba ya umauti. Ndio. Yaani tunaitaarifu CAF, tunaitaarifu Afrika. Timu yoyote ikija hapa ni kaburi. Hili linaitwa nini? Kaburi, sio machinjioni. Utoki mtu. Kwanza leo natamka kwa Yanga leo kwenye mechi za kimataifa, shabiki wa Yanga, yani Yanga ikicheza tuje wote kama leo hivi. Na namuomba Mama Samia sasa hivi mechi za kimataifa ile Simba ile Yanga viingilio viwe bure. Tujaze. Tuheshimike, tuitie heshima nchi. Tutie heshima kwenye nchi hii hapa. Tuitie heshima nchi. Mechi ya Simba ya kimataifa bure. Mechi ya Yanga ya kimataifa bure. Timu ya taifa bure. Tuheshimishe nchi. Nchi iheshimike. Sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni. Nyinyi wanafunzi, kuna pira linaitwa digestion pass, unazijua? Pasi mmeng'enyo ndio zinapigwa leo pale. Leo zinapigwa flotation. Unajua flotation? Law of flotation. Yaani kuna muda utabidi utumie physical. Mpira utumie nini? Physical. It capacity. Kwa hiyo muda huo Msuva ashawaka hivi. Msuva kawaka. Alafu kuna muda sasa unaweza kutumia mfumo gani?
Msuva anapiga pasi, shabiki wanazimia kwenye jukwaa.
Expansion of football. Timu inatanuka hivi. Na hawa hapa wale.
Huu mpira unaweza kupira Mama Samia ile.
Tumepiga mpira mkubwa.
Ya Mudathiri kwenda kwa Msuva ile
Na jezi za bure tumepata.
Nini ile pasi? Ile pasi kitaalamu, ile pasi yani?
Ile pasi ya Mudathiri
Digestion pass.
Ile sio digestion, substitute equation pass. Unaijua wewe? Unaijua? Substitute equation pass ndio zile pale. Kwa sasa hivi kwenye swala la mpira Tanzania tunapiga kelele, tuna fahari mbili tu Tanzania. Tuna mpira na kilimo basi. Tunatia nguvu Mama Samia serikali. Naongelea waziri wa michezo, naibu waziri. Sasa hivi bidhaa zetu ni mbili, mpira na kilimo. Mpira na nini?
Leo kwa formation gani leo?
Mpira na kilimo. Bidhaa ya pili ni mpira. Utalii sawa.
Formation ilikuwa ni ipi ya leo? Formation ilikuwa ni ipi?
Na nini?
Formation.
Yeah.
Oh, formation ilikuwa ni ipi formation ya leo?
Formation tunapiga leo zinaitwa equation pass. Tunahitaji nini? Be respect. Tufanye nini? Be respect, tuheshimu. Hapa kwa machinjioni. Tushazaraulika sisi sana. Kipindi cha nyuma tukija kucheza mechi za kimataifa wanatuletea timu B. Lakini leo hii timu yoyote ikija kucheza na Simba, timu yoyote ikija kucheza na Yanga, timu yoyote ikija kucheza na Taifa Stars, wanakuja na heshima. Wanajua hapa machinjioni utoki. Simba imefanya maajabu makubwa kwenye uwanja. Yanga imefanya maajabu makubwa kwenye uwanja. Be respect.
Hii neno limetoka wapi hapo Mandala?
Kitaalamu sasa. Wao za swala la kitaalamu. Mimi si kocha.
Na professional CAF pro leseni kitaalamu. Ukiangalia kwenye mpira inawezekana nikakuacha ucheze mpira afu mimi natafuta matokeo. Cheza mpira, mimi natafuta nini? Matokeo. Sisi leo shida yetu ni matokeo, sio kucheza mpira. Shida yetu sisi kusonga wapi? Mbele. Na ndio maana sisi leo na yani, sikiza vizuri.
Na mpira tumecheza.
Kwa hiyo tuko tunacheza mpira wa timing chain. Unajua mpira wa timing chain ndio mpira wa leo. Tunashambulia kwa kushtukiza, tuna defense, ukikubali kuja hivi tunashambulia kwa kushtukiza. Timing chain football ndio mpira tunaocheza leo kitaalamu. Mpira ni science and mathematical football.
Yule mfungaji bora aliokuwa anamsifia wengine leo hii ameferi wapi kwa kopa Ibrahim Bacca?
Huwezi kuwa mfungaji mbora huku na mabeki wa Tanzania wamekaa nyuma hapa.
Ibrahim Bacca.
Kuna Baka nyuma utafunga. Uende wapi? Mimi Simba, lakini hamna beki kama Baka. Mimi Simba kila mtu ananijua mimi na jina langu Mandala Simba, lakini hakuna beki kama Baka.
Sijasikia umesema? Rudia, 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 rudia.
Sijasikia umesema?
Mimi Simba na jina langu Mandala Simba, hakuna beki kwenye nchi kama Baka.
Live.
Yaani ukimkataa Baka unatakiwa uchinjwe kichwa chako kikatupwe. Kama unamkataa Baka sio beki.
Kweli kaka, kweli kaka, kweli kaka, kweli kaka, kweli kaka.
Wote kwa hujui mpira, hujui mpira. Pembeni nina Baka, pembeni nina Jobu, utaenda wapi?
Una pa kutokea.
Utaenda wapi?
Utaenda wapi?
Utaenda wapi?
Umemwona Mzize juu, nikupe kazi ya Mzize. Usije kumsifia mchezaji wa Yanga, ngoja nikupe kazi ya Mzize sasa. Ukiwa na mtu kama Mzize striker, anaweza sikofu unachotaka. Unaweza asikupe goli, lakini uwepo wake anatia purukushani mpaka mabeki pinzani wanashindwa kufanya nini? Kubalance. Ndio kazi ya Mzize. Mzize anapokuwepo anatia kashikashi, ndio maana paka na mwana Msuva anakuja kufanya nini? Mambo makubwa. Kwa hiyo mpira ni jiografia. Atmosphere football, mpira ushabadilika, unaangalia hali ya hewa tu. Sisi tumeangalia hali ya hewa tukaona ya
Tusiwabeze wachezaji wetu wa Tanzania, tusiwabeze.
umemsikia
Wachezaji wetu wana ubora mkubwa. Leo hii tunakwenda kuona kikosi cha Taifa Stars.
na leo marufuku.
Nakupa hiyo kikosi cha Guinea, robo tatu ya wachezaji wao wanacheza Ulaya, lakini tunaona wameweza kusimamishwa na kikosi ambacho robo tatu ya wachezaji wa Tanzania wanacheza ligi ya ndani.
Kuna wachezaji wengi.
Tumekwenda kuangusha Guinea.
Umemwelewa vizuri, umemwelewa vizuri,
Guinea huyo huyo anakwenda kucheza, ikumbuka anakwenda kucheza na Stars ikiwa yeye ana pointi 9, Stars ana pointi 6, ana pointi 7.
Saba.
Sare ana advantage Guinea, lakini bado anaweza kuruhusu kupigwa msumari.
umeona,
Ibrahim Bacca, naongeza hapo hapo, Ibrahim Bacca hakuna striker ambayo ameshindwa kumkaba kimashindano yote, iwe kitaifa iwe kiklabu, kakabana nao.
umeona
Vile vile naongeza wana kiungo wao Diakite. Diakite ni mchezaji hatari, lakini leo Diakite tunakuta anakwenda kusimamishwa na viungo wazawa Mtasingwa na Feitoto. Ina maana soka letu limekuwa.
wapo.
Wengine.